Unaona one day huyu nitakula nyama yake huyu. Huyu nitakula nyama yake.
So wewe pato hatuwezi endana hivi.
Kuna siku utakuja kunipigia, kuna siku utakuja kunipigia magoti.
Kitu ya kwanza,
Huwezi niguza mara mbili.
kitu ya kwanza umepewa warning huko.
Nimechukua nimenyamaza. Unanipeleka kwa machokos wewe.
Unaona?
Unanipeleka kwa machokos.
No.
Sasa nimekupea ruhusa. Kwa watu wangu. Jua hata kuwauza naweza na wakula, naweza wakula nyama. Eh? Naweza wakula tu nyama au sina shida na wao. Dere na makanga wakifanya nini wakianguka damu yake imwagike, hiyo ni faida kwangu.
Mimi nataka nidili na wewe sasa. Mambo ya kimbisana na mimi, unaona ukikimbisana kama ile siku.
Usiona simba ikiwa imenyeshewa, ufikirie ni umbwa. Usiona simba ikiwa imenyeshewa, ufikirie ni umbwa mzee. Naweza wakula mimi, si unaona?
Jitibu hata juzi juzi naonyesha umelala kwa jeneza my friend.
Eh? Naweza wamanga mimi.
Umelala kwa hata wacha kulala ndani, pepe hiyo jeneza kuja nayo.
Kuonyesha niko sawa, juu unaona mambo yangu eh. Sikiza.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi naitwa Johncena Silver. Make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ndio hii, niko na daktari mkuu, niko na Oga na niko na DJ sijui ana hako busy ana browse.
Eh, Oga mwenyewe.
Ya wazito, mko poa?
Tuko salama.
Leo nimekam.
Aha. Na
Nimesema leo tukuja tutembelee daktari. Yeah, daktari. Leo tumekuja. Nimeacha kuwa umenifanyia waga ni lakini
pia wewe si mchache. Nimekuona.
si nimwambia tu ni masiku. Yeah? Yaani ulifanyia aje?
Eh?
Ni vile tu hata siku anajua. Nasikia hata mlikuwa mmekuja sijui yenye nilikuwa.
Tulikuja hapo.
Na ni bahati tu sana siku wajua juu hiyo wakati.
Ulikuwa mambo mbaya. Ulikuwa umeharibiwa.
Ai, ningefanya nini? Hiyo wakati.
Tulikuja mahali bana
Mzee yake mpaka.
Ulikuwa unafikiria ni jokes.
mpaka anakunywa Smirnoff, ile Smirnoff
Smile off.
Smaino gani?
yenye imeisha kwa chupa anaweka bana.
Wapi huko?
Huko kwa nini?
Lakini daktari tumekuja.
Kwa takataka bana. Walikuwa na nyumba smart sana.
Sijakuja kwa ubaya. Sijakuja kwa ubaya.
Tumeingia kwako, tunashukuru.
Lakini leo nimekuja. Chenye ulikuwa umenifanyia, usiwaifanyia mtu hivyo.
Daktari ametupikia chakula, anasema lazima tumalize shughuli, tumekuja na mkule. Cheki huko.
Ah, mimi sikuli, mimi siwezi kula nini? Mimi sikuli.
Upunguze lights eh? Ukimulika eh?
Mimi sikuli, mimi niko tu sawa. Sasa daktari, by the way, nimekuja.
Daktari ametupikia au sio daktari?
Leo mtakula na unajua mmekuja siku nyingi hamjaenda choo hapa bwana.
Eh?
Muende choo hapa at least. Ni aibu sana kuenda mahali hamjaingia hata choo. Unajua huwezi enda choo kama chakula. Kule kidogo muingie choo afu muende.
Tumepiga kutoka Nairobi.
So
Unajua tumekuja safari refu kutoka Nairobi mpaka hapa. Tuko njaa.
leo mtakula.
Sasa kuja safari refu na mimi nimemwekea mafuta.
Naona hii kuna TV kweli kweli.
Unajua tusipoelewana hamtakula. So at least muangalie.
Mimi nimemwekea.
Unajua mimi ni Mluhya kweli.
Muangalie TJ anaweza fanya
Mimi nishamwekea mafuta.
Huyo anajua wanaija ni kama tu Waluhya wa Kenya.
unaona huyu TJ.
Lazima tu ukule.
Muangalie TJ matamshi yake anaweza fanya mkose kukula.
Daktari naona uko na
Muende njaa.
kwa hivyo asiongee mbaya.
Achunge so my friend, karibu sana.
Na hiyo TV kwa iko kubwa daktari.
Sima kwanza tudili na hii kijana.
Eh?
Unajua hii kijana amenifuruka sana. Acha tuone leo amekuja na simu.
Nataka kuona
Sasa kati ya mimi, okay, unasema kufanya nini? Unasema kukufuruga.
daktari amenidanganya.
Kati ya mimi na wewe nani alifuruga mwingine?
Nasema.
So TJ.
Ulinifanyia mbaya na nilikuwa nimekukanya hiyo wakati mwingine nikakwambia mtu hafanyiagi mtu hivyo. Siku ya kwanza ukanifanyia venye ulinifanyia. Ya pili unanifanyia zaidi, lakini sasa hiyo hautaniweza. Juu obvious mimi nishajitibu. Na niko venye hata hiyo ni mistake tu kidogo tu.
Nichitibu.
Hata unajua chenye kilisababisha hawa. Oga, ni venye tu nimebeba mali yake. Hiyo ndio tu hapo ndipo nilijiconfuse. Eh?
Najua nikikumulika.
Sasa problem ingine hata yenye imesababisha nikuje huku.
Unaona TJ? Unaona hii kijana hii?
Ameingilia mpaka watu wangu.
Wewe bado uko level 1.
Watu wangu obvious hawajafanyiwa ile
Pata hata sutu uchapewa hiyo rungu, uchapewa mamlaka yoyote.
suti. Unaona, okay.
Hata bado ukipewa we Ruto unijaribu uone kama utaweza.
Acha maliza mambo ya suti. Suti, okay. Wewe unasema suti sijafanya nini?
Ama nataka unataka kukula nyasi sasa raundi hii.
Sijapewa, ni kweli. Nasema suti sijapewa. Okay, sikuwa nimefika hiyo kiwango, lakini nimebakia tu masiku tu. Na hapo hautaniweza kabisa.
Haujafika ndugu yangu.
He. Mnataka tubeti na nini?
John.
Tubeti na nini nani daktari?
Mimi nimedili na wale, nimedili na watu bwana sasa.
Mimi suti ni unaona? Unaona next time kupatana, yani nini? Raundi hiyo ingine kupatana na wewe.
So
Kama ni suti unataka nivae nitavaa. Kama ni suti kama ni suti utavaa, ni unataka nivae nitavaa.
unajua shida ni kama wachawi ndugu yangu. Kuna wachawi wanakimbisana na mimi.
Wewe raundi hapana. Hii hata kama raundi ulinifanyia mbaya.
Na mchawi unajua anaweza kimbisana na wewe na hajatibu watoto. Ni kama wewe sahi. Dada yako ako wapi? Sahi. Tukianzia na hapo.
Sema tu kweli.
Okay, mimi akiongea mambo ya okay.
Your real sister ule mwenye aliniongelesha mbaya yako wapi?
Ukiongea mambo ya my sister, ukiongea mama, unajua my sister alikataa kujoin. Yeah? Sasa hiyo daktari wakati ameona yeye haniwezi, anaenda ku sikiza.
Ako wapi? Tuanzie tu hapo. Wewe ukinishinda nagonga watu yako. Ukinishinda huku nagonga huku.
Wakati aliniona haniwezi na nimeshajiponya.
Mimi sina time ya kukimbizana na wewe sahi.
Na nimeshajiponya, ameanza kuingia watu wetu.
Eh?
Unaona TJ, saa hii sikimbizani na wewe.
Nao pia wao nitawatibu. Eh?
Ukinishinda huku nagonga huku.
Na mimi by then nakwambia hutaniweza, na chenye nitakufanyia one day.
Nagonga huku, nagonga watu yako na nikonge ule mtu yako,
Chenye nitakufanyia one day wewe. Hey. Chenye nitafanyia huyu. Huwezi nifanyisha hizo mambo mbili.
nikonge biashara,
Mimi
Sikiza.
nikonge.
nataka ni watch hizo sarakasi.
Sikiza, sikiza, sikiza. Unaona hapo amenipiga mara ngapi?
So, TJ,
Akanipiga mara ya kwanza, akakataa kufanya nini kuniondoa. Mimi nikanyamaza. Nikafanya mambo zangu, nikakuwa sawa.
Unajua sijakusa biashara bado.
Sikiza. Biashara haina shida. Hiyo hata uwezi.
Nitakusa biashara tu kidogo.
Biashara zenye niko nazo haiwezi.
Utakuja hapo ukitembea hivyo ukinitafuta.
Uko sure anaweza kutafuta?
Nitakusa biashara na.
Haki.
Na DJ niliona watu walisema uko na kiburi.
Kiburi lazima niko nazo juu do niko nazo. Hata ukiona nikikaa hivi, mimi do niko nazo. Kama ni suti nikitaka kuvaa nitavaa. Wacha hivyo nasiniambia sijui ati sijafika kiwango yako.
So round hii
Nimebakia tu kidogo. Nivae suti. Sasa inakaa hivi chini ya maji.
hata upewe sutu, upewe hiyo rungu, upewe nini my friend.
Usiwahi kaa hivi.
Unajua namaanisha nini?
Usiwahi ona simba.
Ukikimbizana na mimi, unaona ukikimbizana kama ile siku.
Usiwahi ona simba ikiwa imenyeshewa, ufikirie ni umbwa. Usiwahi ona simba ikiwa imenyeshewa, ufikirie ni umbwa mzee.
Mimi
Sasa niko kwako.
niko na target ngapi sahi?
Nini?
Mimi kwako.
Pale nilijikosea.
Tatu.
Nikonge watu yako, nikonge biashara, nikonge huko basi.
Unajua, mimi sina shida. Unaona hata ukigonga, mimi sina shida.
Wewe umejitibu ndio sikatai.
Mimi sasa niko tu sawa. Juu hata kama ni kuwakula naweza wakula mimi.
Umejitibu.
Si unaona?
Hata juzi naonyesha umelala kwa jeneza my friend.
Naweza wamanga mimi.
Umelala kwa hata wacha kulala ndani, beba hiyo jeneza kuja nayo.
Kuonyesha niko sawa, juu unaona mambo yangu eh. Sikiza.
Hapa.
Ako sawa?
Alete hapa.
Kuja nayo.
Ako sawa?
Weka kwa gari kuja nayo
Ako sawa juu mambo zangu anaona, ni kweli. Lakini kuniweza tena, niende nikachukua jeneza ya 150.
Unaona? Wacha kulala ndani, beba weka kwa gari kuja nayo hapa.
Eh? Nikuletee na hapa.
Kuja nayo.
Oh, unafikiria siwezi kuja nayo? Na ninaweza kutia kwa hiyo ndani.
Mimi sishtuki.
Naweza kutia kwa hiyo ndani.
Kwanza naenda ku round hii, naenda kugonga.
Sai, ndio.
Ah, kuna kitu anahepa.
Unajua nini hiyo?
Your sister ako wapi?
Your sister.
Nimeshamwambia vizuri nikamwambia anaingilia watu wangu juu kwa na nini, lakini
Kwa hivyo ni mgonjwa. Sema tu kweli.
Ako wapi? Sema tu kweli, sipendi vitu ya kombo kombo.
sikatai yeye amemfanya venye amemfanya, si ndivyo? Amemfanya venye amemfanya. Lakini mimi kwangu ndio hautaniweza. Unaona? Then wewe unawafanya, mbona nikuulize, ukiona mtu hajiwezi, mbona unaingilia nini mambo zake kwa nini? Kama yeye si kama mimi, si wewe subishana tu na mimi tena. Sibishana na mimi.
Hiyo wakati vile ulikuja na hiyo vitu hapa.
Pale nilijikosea, ni vile tu nilibeba vitu zako.
Next nini ilifuata? Nini ilikuhapenia? Ama umesahau? Unajua wanasemanga mwenye alikunia alisahau. Mwenye alikanyaka ni watu yako ndio wanakuhurumia na ujue. So wewe ulikunia ukasahau.
Daktari ako na misemo.
Akona misemo achana na yeye, lakini hebu nimwambie.
Daktari ako na misemo.
Waingo mfafanulia hiyo kitu. Unajua huyu ni kijana anakimbizana na wasee.
Ni kweli.
Ujue nini ina happen.
Lakini cha nakwambia kitu moja ni,
Umekataza hiyo kanisa mpaka watu yako wamekataa kujiunga na wewe, lakini wewe umekatalia hapo.
Daktari, hebu daktari nataka tu nikwambie tu, si unajuaga siri zangu sana.
Lakini mimi ndakonga wewe, nikonge biashara na nikonge watu yako.
Unajuaga siri zangu sana. Biashara yangu mimi sasa nimekupea ruhusa kwa watu wangu. Juu hata kuwauza naweza na wakula, naweza wakula nyama. Naweza wakula tu nyama. Hao sina shida na wao. Hao koga tu venye utaweza, kama utaweza.
Hauna hasara.
Na nimekupea tu, hii sina hasara. Unajua vitu zingine,
Sasa huyu kama una huruma ya utu wewe sasa, mimi nitakupea next time msiniletee kijana hapa.
Mimi sina. Kazi yetu ni hivyo ya kumanga nini? Hakuna, si mambo naweza jikuja tu mwenyewe. Si mambo na koko najua.
Mimi nilifikiria unaweza kuja unyenyekee useme daktari.
Koko najua. Shida mimi ninyenyekea nini sasa?
Juu nilikuwa najua
Hiyo siku nyingine John Cena sikiza.
Hata ukuja na suti, kuja na suti, kuja na hiyo ila kitu.
John Cena sikiza. Unaona hiyo wakati nilijichanganya juu ya kubeba vitu zake, nguvu zake. Hizo ndizo ziliniweza.
Mpaka nilikuruhusu ukimbie na hii na hii kukusaidia.
Mpe tena aende na.
Ama ukitaka hata leo nikupoe ende nayo.
Kunisaidia, si kunisaidia. Sikiza, siwezi chukua vitu zako.
Ulifikiria ukienda na hii itakusaidia.
Hawezi.
Vitu zake siwezi chukua. Juu hapo ndipo alinishi.
My friend.
Hapo ndio aliharibia.
Hiyo ndio ilikuwa mtego yake. Na furaha yake ni sikiza.
Wacha hata uende na hii mtambo, uende na hii haitakusaidia.
Si kunisaidia, si kwa naenda nisaidie, but wakati
So
Huko unajua
ulienda nayo ikufanyie ikusaidie namna gani?
niligutuka hizi ndizo mitego zako. Hizo nilijua hizi ndizo mitego zako. Sasa sina mambo na nini, sina haja na mitego zako. Ndipo sasa nakwambia mimi haniwezi.
akae nazo, akae nazo.
Mimi sasa nalala kwa jeneza mzuri ya bei. Si kwa bed, wewe unalala kwa kitanda wewe.
So
Wewe unalala kwa kitanda, mimi nalala kwa jeneza mtu wangu.
Hiyo.
Sasa utaniweza kweli?
na mbona kama uko na nguvu kweli kweli kweli, mbona
Utaniweza? Unataka nifanyie nini?
Sasa huyu hana
umetumwa
Wewe
kitanda na
uniite twende kuzungumza?
naweza kukula nyama wewe.
analala kwa jeneza.
Naweza mkula nyama huyu. Unaweza mkula nyama.
My friend, mimi nasa hapo ni ngumu sana.
Hata unaonekana umenona vizuri huyu. Sasa hivi sasa sijakuja kuuziwa uoga. Uoga ameniuzia, nimenunua, sasa sina do za kununua uoga.
Najua leo tunazungumza kiheshima kidogo.
Sasa sina do.
Sina roho mbaya leo, hata leo usikuwe na wasiwasi ati nitakuwekelea.
Lakini daktari, unajua kuna siku utakuja kuwa umepiga magoti kwangu wewe.
Leo niko na roho mzuri. Nimetoka kanisani na nimepea watu advice ya kufaulu.
Kuna siku utakuja kuwa umepiga magoti kwangu.
So hiyo vitu utamaliza vibaya.
Hey, daktari. Mimi tu nimekukanya tu.
Unajua, wacha nikutabiria tu vizuri.
Wacha kuingilia biashara zangu.
Hawezi sikizana bwana.
John.
Huyo mwingine alikuja ako na mchipi ingine iko na maguvu anagonga mtu hivi.
Huyu kijana atamaliza vibaya. Wacha akimbizane. Unajua pesa sio kila kitu. We kimbizana saa hii, kimbisa, kimbia, chenga.
Oh, umetii. Sawa umetii.
Utajua pesa ni kila siku. Mimi hata nikitaka kukuondoa hii dunia naweza kuondoa.
Najua mali inarudingi huko. Hata upewe pesa gunia 20 itarudi huko, utarudi zero.
Siku hizi nimesikia stori zako.
Unajua Johncena, mimi nilijifunza gari mbili zikienda same kwa hii barabara yetu hii.
Gari gani?
Zote ziende mbili hivi, lazima accident itaenda.
Huyu ni kadudu, mimi ni trailer. Hii ni kadudu. Eh?
Zote haziwezi overtake the same time.
Kadudu na trailer atawezana na trailer mimi? Hiyo kitu nikwambia hapa ni John Cena, hapa ni kujiigiza
Sasa hawa ni kama gari zote zinaenda.
Yeah, same direction.
nilijiigiza. Hapa ni kujiigiza nilijiigiza. Na sasa hii naona mitego zake zote nimezijua na zikwepa kuzikwepa. Ndipo sasa unaona siogopi, niko kwake, simwambie nifanyie chenye ananifanyia.
Unajua mwishowe, wacha nikutabirie kitu.
Mwisho nitafanya nini?
Hmm?
Hey, oga.
Unaona kiburi yenye kijana ako nayo, hata huko bado kiburi bado unaonyesha watu. Ndio maana hata wako kushughulikia haraka wakusaidie. Na mwishowe utawachwa zero.
Ah, okay. Ni kweli. Mimi uko sure?
Zero. Zero kabisa, utanyang'anywa hizo vitu mara moja.
Na mimi nitakuwa nimemanga Na mimi nitakuwa nimemangamanga vitu.
Na sasa mbona waste time?
Sasa nataka nifanye nini nitoke? Utakuwa ukinilisha, utakuwa ukinilisha.
Una waste time. Huh?
Unaweza nipea milioni
Mimi hata niko na uwezo ya kuangamizia hiyo biashara yako saa hii.
pamang una azia.
Urudi zero saa hii.
Hiyo ndio nataka.
Huh?
Unangoja nini? Sasa nimekungoja.
Nigonge biashara yake tu kidogo.
Gonga tu.
Huh?
Piga.
Wacha tuone. Wacha tuone hizo, tuone.
Ah, hiyo hawezi. Sasa nimemtaruza.
Nikusa biashara.
Kuna gari ako nayo na kuna gari
Kifamilia alikataa, nilikusa biashara saa hiyo, watu wake
Mambo ya familia.
kuna gari ako nayo ya kubeba, kuna gari ako nayo inabeba mizigo kutoka Mombasa
watatu saa hiyo wako hali mbaya, but kwa roho yangu hata kama
Angusha.
mpaka nini?
ona mimi
Eh?
Angusha. Kwanza ni mzuri, hiyo ni faida kwangu juu. Dere na makanga wakifanya nini wakianguka damu yake imwagika, hiyo ni faida kwangu.
nataka nidili na wewe sasa, mambo ya familia
Gari na lipo wengine. Sasa mimi hizo vitu sasa mimi siangushe.
Daktari msikia anasema. Acha arudi, hatujasikia. Unasemaje?
Nimemwambia siko na nini?
Uko na gari.
Anataka kuangusha hiyo gari natoka nini Mombasa ilikuwa imebeba nini? Ilikuwa imebeba nini? Dere na makanga. Yeah? Pengine anataka kuna mtu mmoja mwenye amepewa lift hapo juu mimi sizuiangi, si ndivyo? Angusha. Hizo ni sasa ni mini ngapi? Tatu. Hizo ni damu ngapi? Hiyo ni damu inamwagika naongezwa maguvu.
Damu lita 20.
Sasa hiyo ni faida kwangu. Usifanye hivyo saa hii.
siwezi fanya hivyo. Mimi nataka kudili na wewe one by one sasa.
Nakwambia daktari, mimi saa hii.
Kwanza leo
Saa hii unaona mimi?
Hiyo ni hatari.
Saa hii mimi ni hatari. Saa hii mimi ni hatari. Eh?
naona John, kwa saa hii nataka
John Cena. Unaona daktari wako huyu unanikaga naye huyu. Tani yangu ikifika na wewe utanipigia magoti.
nifungue huyo sister yako.
Watu wenu watakuja kulia hivi.
Unajua aliropoka bila kujua, lakini mtu mzuri nimeangalia angalia.
Nani mzuri ya?
Nani?
Kwanza yeye ndiye alikataa sana kujiunga na wewe.
Ametii.
Huyo sister yako mwenye ako hali mbaya.
Huyo haina shida, ukitaka kukula nyama kula.
Nataka kumrudisha hali yake sawa, na niko sure atanitafuta.
Kuka?
Atanitafuta. Unajua utashangaa ametembea hapa kwangu.
Kukubaia kachai.
Akikuja hapa kwangu mtaelewana ama mtaelewana?
Ah, kuja tu hapa kwako nisikie tu amenyenyekea kwako.
Unajua wanasema rafiki ya adui ni adui.
Sikia. Sikia amenyenyekea kwako. Huyo ndio unaweza niguzaguza na yeye.
Juu ni sister yako, si ndio?
Akikuja kunyenyekea.
Na akikuja tuelewane na yeye, anakuwa adui ama ni rafiki?
Mweza unajua hiyo ni damu yetu. Huyo anaweza tu acha niache kuongea hiyo story. Unajua sasa mambo yako nimeweza kukutime hivi na kutime hii design. Na sitaki kupea siri zangu sana juu niona venye napayuka payuka nini mambo zangu hivyo ndivyo unanishi.
Mimi
Yaani unakuja hapo hivi unanipea vitu zako ili niende nikashikwa na huko na.
hata nasema wacha kuepa na hii ndogo. Epa na hii kubwa, epa na kila kitu hapo.
Sasa nimejanjaruka, siwezi hepa na kitu yako.
Haitakusaidia. Hmm? So,
Sasa hata
Anaepe.
Aepe na mkao.
mimi sasa hivi
Epa na hii TV kubwa kuna ndogo hapa.
kuna TV, kuna ufa hapa ile unataka.
Hata hiyo.
Hata hii. Na kuna gari hapo nyuma hata sijagusa.
Hizo ni vitu ndogo ndogo.
Hiyo sijagusa, ni mpya kabisa, sijaingia hata ndani nikatest.
Hiyo gari hapa, hiyo gari hata naweza sababisha uanguke nayo.
Umeiona?
KDR.
Eh? Hii. Hiyo.
KDR 319 ya mwisho sitasema.
Unaona mwishowe? Mimi nataka kuhakikishia.
Kijana hii kweli.
Si daktari anasema yuko na nguvu. Unaona one day huyu nitakula nyama yake huyo. Huyu nitakula nyama yake.
So TJ, wewe pato hatuwezi endana hivi.
Kuna siku utakuja kunipigia, kuna siku utakuja kunipigia magoti.
Kitu ya kwanza,
Wewe.
kitu ya kwanza, kitu ya kwanza umepewa warning huko.
Huwezi niguza mara mbili. Nilikuwa nimenyamaza. Unanipeleka kwa machokos wewe.
Unaona?
Unanipeleka kwa machokos.
Unaona Mtambi ananiambia nini? Umepewa warning huko.
Lakini
Umepewa warning. Kwa nini wamekupea warning?
warning yenye walinipea, hapana, warning yenye walinipea waliniambia na kujaga hapa kwako na naanza kufichua siri zetu.
Hauna heshima kabisa. Perepere mingi unaropoka, unaweka watu yako kwa majaribu.
Si unaona? Naanza kufichua siri zetu. Lakini saa hii kuropoka na kupayuka payuka huko.
Unaroboka unabayuka.
Huko ndio nitulie na nicheze chini. Na ndiposa niliambiwa hapo ndipo unaniweza. Lakini
Hata kwa Ukristo tunasema usiweke Mungu yako kwa majaribu.
kama wewe ni Mkristo wewe, kama
Wewe unaweka watu yako kwa majaribu kila saa.
wewe ni Mkristo, kama wewe ni Mkristo, sisi si Wakristo.
Umepewa warning. Na hiyo warning itasukuma kabisa hata
Sisi si Wakristo na hatunaga huruma.
So my friend, watu yako na nataka kuwa release.
Kutakuja kupigia magoti wewe. Na venye hiyo nyama yako naona ikiwa tamu. Hey.
Ai.
Nyama yako ni tamu sana. Ya huyu ni tamu zaidi.
Kwa hiyo oga.
Unajua daktari ako na
Ongea na hii kijana vizuri.
Huyu ako na mafuta sana.
Anaweza toka hapa aende akule nyasi sahi.
Nani?
Wewe.
Kama utaniweza.
Tufanye kisambo.
Fanya.
Sai Kesho uniletee report.
Fanya. Mimi. Kama ni mimi haina shida, fanya saa hii.
By then hiyo mpaka tumtafute penye
Niko kwako.
Eh?
Hiyo mpaka tumtafute.
Nani?
Tuone.
Mimi.
Mpaka tutafute tuone.
Ah, saa hii haniwezi, labda kulisha mtu mwingine nyasi.
Hiyo nayo my friend.
Lakini si
Haizi uko sawa.
Usipoomba msamaha hiyo ni really inaenda kufanyika.
Sasa hii niko chonjo. Msamaha.
Inaenda kuhappen.
Tukunywe chai, daktari chai vipi?
Sikize.
Chai.
Ah, chai hata mtakunywa. Hii nitaachia wageni wangu wa kesho.
Leta hizo madawa zako nimeze saa hii.
Wale wa
Nikunywe na hiyo chai yako. Sasa hivi niko sawa. Leta hiyo madawa zako nikunywe na nini? Weka hapo hivyo. Weka kwa chai. Weka kwa kikombe yako.
Naona my friend.
Hii saa hii.
Naona hiyo saa hii.
Yeah, nikunywe. Unajua sasa hivi niko landa. Hii saa hii daktari hapana. Hii saa hii mimi amenifanya fanya maneno anaanza kuletea watu wangu.
My friend, usipoomba msamaha. John utanitafuta.
Eh.
Kesho.
Hmm?
Bora tumwambie kutafuta.
Utanitafuta.
We, Johncena, hii huyu mtu amenifanyia maneno lakini rudi.
Naona po.
Unajua mimi nimekosa maneno sasa ni kuangalia.
Hata mimi.
Lakini niko tu hivi.
Kenye tumekuja hapa ni tofauti, nimepata mambo ingine.
Nimetafuta, nilikuwa nimetafuta, nimkanya tu sasa mambo zangu asigiri. Ameniguza mara ya pili.
Oh, naona huko chini wanakuza.
Mara ya pili. Hapana. Unataka kuona ati sijui ati chui imelaliwa unafikiria ni paka. Chui ikinyeshewa unasema ni paka.
Takula nyasi.
Ni mnamuuliza swali. Si ako na madawa zake?
Mimi nakuonea huruma kidogo. Ama nisikuone?
Nani? Si ako na madawa zake?
Ama nisikuone?
Hata ni vizuri sana umesema umepika chai. Hizo madawa zako ziniwekee kwa hiyo chai yako. Sasa hizi siogopi.
Biashara yako tatu ona.
Leta hiyo chai yako hata niikunywe.
Chai haukunywi hapa. Hiyo ni sure bet.
Sema tu uko njaa.
Sure bet ya ukunywi.
Mimi ni mtu amezoea kukula vitu
Sasa
Nimesema
kali kali. Ni kusema nilikuwa nataka kumuonyesha.
anafanya tusikunywe chai bana. Anafanya tusikunywe.
asipokuomba
Ongea vizuri tukunywe chai.
Nini?
huyu akunywe chai.
Ongea vizuri tukunywe chai.
Mimi sikula kitu naongea vizuri.
Huyu tumekosana tayari my friend. Biashara yako tatu ona.
Hatuwezi sikizana na huyu mtu. Mtu akufanyie mambo mara mbili, nguvu za kiume ukakata, nikarudisha.
Biashara yako tatu inafungwa kesho.
Nguvu za kiume ukakata, nikarudisha.
Na utanitafuta.
Bibi yangu akakuliwa na mtu mwingine na huko hivyo. Nikajirudisha nguvu za kiume. Si ndivyo?
Hayo si shida, hiyo ni kitu ya kawaida. Hiyo ni kusaidiwa majukumu.
Akanifanya.
Hiyo mimi sishtuki.
Yaani mimi kama nagogewa na sigogeani. Nagogewa na sigogeani.
Uligongewa na si mayai na si mlango.
Hiyo majukumu nayo sometimes ni kusaidiwa.
Wewe.
Uligongewa?
Niligongewa juu hiyo wakati nilikuwa ni si mayai ama mlango ama nini.
Na si mayai. Na si mlango.
But alifanya vibaya. Ndiposa nimekuja kumkanya. Pale aliniguza kabisa, akaniguza kabisa. Ushawekwa kidole na huku nyuma hivi. Kidole unawekwa hivi. Hapo ndivyo nilifanya. Kunipeleka kwa machokora. Mnanichomea picha ati mnakuja na watu mnanichukua video. Hiyo story nilisikia nikasikia vibaya.
Nani alikuonesha?
Mimi sijaonyeshwa but niliambiwa ati mlinichukua video.
Eh?
Sijui hiyo video mlipeleka wapi.
Inaenda ku happen, watu watashuhudia. Watu yako really watakuja washuhudie.
Sinaona hata wakuu wamejua hiyo mambo unakuja nimekuja kwako hizo hizi wanapiga simu.
Tena kitu kingine. Anapiga.
Biashara inafungwa kesho ngapi?
Biashara gani?
Tatu. Biashara tatu.
Mi pesa zangu naletea na magunia. Sasa hata ukiuga biashara mimi sina shida.
Biashara tatu. Unaanza na tatu kwanza ndio ujue ni mimi nimefanya.
Shida yake sio ameropoka.
Biashara tatu inafungwa.
Pesa yake inakuja na gunia, ashatuambia siri nyingine.
Na utapigiwa simu na maaskari, utasumbuliwa kesho simu.
Hiyo ndio walikukataza huko. Si walikukataza usiseme maneno.
Ukitafutwa mpaka utajificha usime simu kesho.
Sasa hizi kuna pesa gunia ngapi?
Polisi, nani, kanjo, kila mtu ni wewe tu.
Pesa, unajua pesa sisi tu.
Huyu DJ amejificha wapi?
Unaona mimi pesa zangu siwekagi kwa bank.
Mwambie atupee gunia moja.
My friend.
Pewa gunia.
Ziko kwa nyumba.
Mwambie.
Eh?
Si tupewe gunia moja.
Unaona sasa mahali unaelekea TJ.
Sisi tunahangaika tu hivi bana. Oh, kuna pesa na gunia.
Acha nitamfanyia maneno ili mjue pesa ziko.
TJ.
Tupee gunia moja.
Mahali unaelekea.
Kama ni na nimesikia juu unajua kuna kitu hata kimenikasirisha ndio juu ati huyu ananiangalia akaona mimi ni kama mtoto hivi hivi juu sivaage suti.
Ah, we bado. Ongea na yeye kijana bwana.
Ndio.
Huyu kijana huyu.
Suti nikitaka kuvaa navaa.
Nikiamua kukimbizana na wewe my friend.
Sasa hiyo unaona hiyo kibikibi nataka tukimbizane.
Ukikimbizana na mimi
Tutapelekana.
isipokupata wewe na kuunga watu yako. Na hakuna venye utakuwa na amani na watu yako wote wako hospitali.
Gonga wote.
Niko njaa bana.
Tunaomba daktari tusaidie chai.
Hiyo mtakunywa siku nyingine bwana, hiyo nini?
Ah.
Hawa wageni wangu ndio watakunywa kesho. Huyu DJ ameniharibia mood.
Mimi daktari hawezi ninyima chai.
John, mtapita hii barabara mkienda.
Eh? Uko serious daktari?
Hii watu yangu nani? Fungua geti hawa watu.
Anatutoa bana.
Wananiharibia nini?
Kama hujanipea hizo madawa zako
Angalia
Mufike poa, mufike poa.
nikunywe na nini?
kama kuna kitu hata wewe enda tu.
Eh?
Nimefanya budget ya kesho. Si wewe ndio umemleta, wewe huwezi kunywa na yeye akose kukunywa.
Eh. Kwa hivyo siwaambie watu basi subscribe kwa channel yangu.
Tutaonana
Waambie subscribe kwa channel yangu ndio niende.
Subscribe kama unanitafuta, subscribe, share, like.
Daktari mkuu uko nayo YouTube ya channel.
Daktari Mkuu, ama uingie kwa Johncena Silver. Utanikuta pale.
Sikwambie kuna YouTube inaitwa channel Daktari Mkuu.
Unajua huyu kijana atapata shida na utanitafuta.
Nitakunywa chai.
Nimefikiria amenyenyekea.
Enda na wao tu. Ukikunywa na hao wacha kunywa, unajua ni heshima mbaya.
Nenda nirudi.
Ama nitakupakishia kidogo kesho ukirudi.
Ama nikuje na wakati kunywa. Tuende tumpeleke.
Hebu chungulia kama ameenda. Kama ameenda sawa.
Sawa.
Kama ako hapo usirudi.
Sasa anagombana na simu kwa ndogo daktari.
Angalia hapo.
Anagombana kwa hivyo kwa nje. Ameenda nje.
Mimi nakuhakikishia kesho.
Kwa ndizi hivyo ametoka kwa mwandizi.
Na asirudi hapa, sitaki kumrudisha hapa.
Ah, sawa.
Juu nimeongea na security hapo. Kwa kijana hata akija peke yake, kama ni sister yake arudi, atakuja na niko sure atakuja juu ameona hiyo familia iko na shida.
Oh, ni kweli?
So
Daktari.
najua hii chai mimi nafanyanga budget kwanza.
Venye ulikuwa umetupanga.
Kama achaenda, nyinyi enda tu, enda tu mkula hata kama ni kitu kwa barabara bwana, tutaonana.
Ameenda. Sawa, sasa.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.